Jeshi la Israel IDF limewaua wafanyakazi wa utoaji wa misaada huko katika Mashariki ya Kati ambao pia ni sehemu ya wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Shirika la kutoa misaada la World Central Kitchen WCK limesema kuwa litasitisha shughuli zake huko Gaza baada ya gari lililobeba wafanyakazi wake kupigwa na shambulio la anga la Israel. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema wakati wanafanya shambulio hilo ni baada ya kugundua kwamba kulikuwa na mlengwa aliyeshiriki katika mashambulizi ya Oktoba 7 dhidi ya Israel na kwa sasa ameajiriwa na WCK. WCK ilisema imesikitishwa kwamba gari lililokuwa limebeba wafanyakazi lilipigwa na kombora. Ilikuwa ikitafuta maelezo zaidi, ingawa iliongeza haijui kwamba mtu yeyote kwenye gari hilo alikuwa na uhusiano na shambulio la Oktoba 7. Shirika la habari la serikali la Palestina Wafa liliripoti kuwa watu watano waliuawa katika shambulio hilo huko Khan Yunis kusini mwa Gaza siku ya Jumamosi, na watatu kati yao wakiwa ni wafanyakazi wa WCK, wakijumuisha mkurugenzi wa WCK huko Gaza, shirika liliongeza. Kando na hilo, shirika la misaada la Uingereza Save the Children lilisema mmoja wa wafanyakazi wake pia aliuawa Jumamosi alasiri huko Khan Yunis. Alfadi Faisal Islim Alqadi mwenye miaka 39 alikuwa akirejea nyumbani kwa mkewe na bintiye wa miaka 3 kutoka msikitini, na hapo akakutana na kombora zito lililorushwa na jeshi la IDF ambalo limesababisha kifo chake. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umelaani juu ya tukio hilo na kusema kwamba kitendo hicho kitasababisha mashirika ya kimataifa kushindwa kufanya kazi zake ipasavyo. Ahmadi ambaye alikuwa kiziwi atakumbuka kwa uamuzi wake wa kusaidia wengine, kwa fahari yake kwa binti yake na kwa uwezo wake wa kufurahisha wengine, Save the Children ilisema katika taarifa, lakini haijulikani ikiwa aliuawa katika shambulizi kama hilo. Lakini WCK ilithibitisha kwamba wafanyakazi wake akiwemo Al-Qadi alifariki katika tukio hilo. Shirika la Save the Children linasema kulikuwa na mashambulizi mawili mjini Khan Yunis siku ya Jumamosi. Hata hivyo, hadi wakati huu watoto zaidi ya 130,000 wanahitaji chakula huko katika ukanda wa Gaza, lakini juu ya kusitishwa kwa mashirika ya kimataifa ya kutoa misaada ya kibinadamu kwa ajili ya watoto, na wakati huu Save the Children ikiwa imetangaza watoto hao 130,000 walio chini ya umri wa miaka 10 wamezingirwa kwa siku 50 zilizopita kaskazini mwa Gaza bila chakula wala huduma za matibabu. Utoaji wa maji, chakula na dawa kwa watoto wanaoishi kaskazini na mikoa ya Gaza ulisimamishwa kabisa tangu Oktoba 6 mwaka huu, wakati jeshi la Israel lilipotangaza eneo hilo kuwa la kijeshi na kulifunga kikamilifu. Hali ya wakazi wa Gaza hususan watoto na wanawake ni mbaya. Akiba ya chakula imeisha na utawala wa Israel umezuia kabisa misaada ya kibinadamu na chakula kufika katika eneo hilo. Nyakati fulani, Philip Lazzarini, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, alitahadharisha kuhusiana na hilo na kusema utawala wa Israel unatumia njaa kama silaha dhidi ya watu wa Gaza na unaruhusu tu malori 30 yenye chakula kuingia Gaza. Hii ni katika hali ambayo idadi hiyo ya malori itakidhi asilimia 6 tu ya mahitaji ya watu katika eneo hilo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo yanayojiri kwa wakati huu. Bila shaka umefahamu nini ambacho kinatokea katika ukanda wa Gaza. Na wewe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment. Lakini ikiwa bado hujasubscribe channel hii, ni wakati wako wa kufanya hivyo ili tu uweze kufahamu mengi yanayojiri pale tu tutakapokuwekea kupitia chaneli yetu hii ya The World News. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.